Raila Odinga leo anakejeliwa pwani mzima. Mheshimiwa baba leo anaweza tukwana na Mombasani. Na tuko na gavana. Imefika wakati tumwambie gavana Mombasa kwamba hiyo kiti ulikopeshwa na huko hauna uwezo ya kufanya katika kwenye hiyo kiti. Katika enzi ya Mheshimiwa 001 Ali Hassan Joho, haungetaja wala ungesimama kwenye mahali ama gengeni ya barabara kutukana Mheshimiwa baba kule pwani. Leo hii Raila Odinga anatukanana, anatukwa, sijui mtamkaje.
Anatukanwa.
Anatusiwa kila mahali. Raila anatusiwa kila mahali pwani kwa sababu gani? Gavana ameshindwa na kazi ya kufanya ya mwananchi. Gavana pia ameshindwa kucontrol mambo ya chama cha ODM Mombasa. Tafadhali wanapwani, mchague Mheshimiwa Mama Zamzam. Mama Zamzam ni mtetezi ya chama. Mama Zamzam amepeleka watu Canada. Mama Zamzam amepeleka watu kule Australia. Mama Zamzam ameajiri watu barani Europa. So tunauliza gavana ambako na pesa. Mombasa kuna kampuni mingi, lakini huyu gavana, wana Mombasa wanafaidika wapi chini ya uongozi wako? Kazi ya vijana waliohitimu wakati wa serikali ya Ali Hassan Joho, sisi kama vijana tulikuwa na ajira kule Mombasani. Sisi kama vijana tulikuwa na kitu ambaye ya kushikilia mfukoni. Leo hii hatuna chochote ya kutia kwenye tumbo, hatuna chochote ya kuweka kwenye mfukoni. Kwa sababu gani? Gavana amebadilisha mambo ya biashara ya gavana ya Mombasa County yake personal. Mheshimiwa gavana, chuma chako ki motoni. Mambo ni mawili, ubadilike, na kama unakula na hao watu wa UDA ambao wanatoka na Raila Odinga, tujue mapema chuma chako ni Mama Zamzam, anastahili na anatosha kukua. Lazima tulete mwanamke pia Mombasa pia aonje. Tulikuwa na mwanaume ambaye ni 001 aunge mkajeli mheshimiwa baba, na vijana walikuwa na ajira. So lazima tuambie Mama Zamzam, wewe pia nawe anza kupiganie, uchukue nafasi yako kama governor wa Mombasa 2027, kwa sababu unastahili, uko na uwezo, uko na mamlaka na uko na nguvu. Central tutoka katika kwenye kumbafu, ukiritimba na jinga. Nataka kusema hivi kwa Central kwetu, mama imekuwa hivi, lazima msimame kwa niaba kuleta mageuzi, mabadiliko katika ndani ya taifa letu ya Kenya, ya kwamba ni nyinyi ndio mlikuwa mmetumika, ya kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa bishop, Mheshimiwa Rais alikuwa ndio deacon ya makanisa zote za hapa Kenya. Swali zangu leo ninauliza Central Kenya, makanisa ya Central Kenya zimefungwa leo, hakuna makanisa Central Kenya. Kwa nini Mheshimiwa Rais siku hizi ameacha kusanya kanisa zote ili aende kujumuika pamoja na hizo makanisa? Mambo ni kama haya. Lazima mkubali ya kwamba mlipewa photocopy lakini original ilibaki Rift Valley. Msimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, ya kwamba Wanjigi mkono yake ni safi, haina fisadi, hajanyang'anya mtu mali, ya kwamba Jimmy Wanjigi ndiye anaweza leta kitu ambacho inaitwa mambo ya uchumi ya taifa letu ya Kenya, mambo ya mabadiliko ya ukuaji wa uchumi, na sekta ya uchumi lazima ibadilishe na yule mtu ambaye akili yake iko timamu, na mtu ambaye akili yake iko timamu Kenya letu kwa sasa, kwa sababu baba anaenda AU, tulete Mheshimiwa Jimmy Wanjigi asimame. Na nasi kama jamii kutoka Western Kenya na Nyanza tunadai kwa nafasi ya naibu rais. Kwa hapo tuko na Simba Arati, tuko na James Opiyo Wandayi na tuko na George Natembeya. Tutadai ya kwamba hapo iko na kuna pia mama Gladys pia Wanga ya Homa Bay. Lazima tung'ang'anie ni nini tunataka. So mujipange. Mheshimiwa Simba Jike, mbunge wa Githunguri, Muthoni wa Muchomba, Peter Munya, Peter Kenneth, Ndindi Nyoro, Mheshimiwa William Kabogo, gavana wa Kiambu, msimame pamoja tulete mabadiliko ndani ya Kiambu na Western mzima, Nyanza mzima, Central mzima, Rift Valley mzima. Na Rift Valley msimame nyuma ya Isaac Ruto, Mheshimiwa Alfred Keter. Wao ndio mwokozi katika kule Rift Valley, ya kwamba tulete mabadiliko.
Alfred Keter anatosa na anastahili kukaa katika kwenye hii meza yetu. Lazima tulete viongozi ambao wanachapa kazi, sio viongozi ambao ni kikeragozi, sio viongozi ambao wanatafuta matakwa zao, ni kiongozi ambao wanatafuta matakwa zetu kama wananchi. Angalia Alfred Keter, amekuwa mpinzani wa UDA, amekuwa mpinzani wa serikali ya Kenya Kwanza Rift Valley mzima. Kama sio Bundoseki, Alfred Keter na Charles Keter na Mheshimiwa Isaac Ruto, hapa ukienda Rift Valley saa hii watu wangekuwa wameshanyang'anywa vitu vingi. Kwa sababu gani? Hawana ujasiri ya kuambia rais wacha hii. Na kwa haya machache, wacha Mungu awabariki.